Waziri Mkuu wa Ethiopia aliyeko nchini kwa ziara ya siku mbili, na yenyewe inasema Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn amewasili jana nchini na kupokelewa na mwenyeji wake Rais John Pombe Magufuli, ambapo wakiwa Ikulu jijini Dar es Salaam wawili hao wafanya mazungumzo ya faragha na kusaini mikataba 15 inayolenga kukuza uchumi baina ya nchi mbili hizo.
Sainiwa na waziri mkuu huyo wa Ethiopia ni pamoja na ule wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na Ethiopia wenye lengo la kupambana na wahamiaji haramu, ushirikiano kwenye sekta ya usafiri wa anga, utalii, viwanda hasa vya ngozi na nyama, umeme pamoja na masuala ya kilimo. Wakizungumza mara baada ya utiaji saini mikataba hiyo iliyosainiwa na mawaziri wenye dhamana kutoka nchi zote mbili, Rais John Magufuli na Waziri Mkuu wa Ethiopia wamesema ushirikiano kati ya nchi hizo mbili unalenga kunufaisha nchi zote hizo mbili kiuchumi, ambapo pia Ethiopia imekubali kufungua ubalozi wake hapa nchini.
Serikali ya Ethiopia imekubali kutoa ushirikiano mkubwa na shirika letu la ndege, yani Ethiopia Airlines pamoja na ATC Air katika masuala ya biashara. Na katika hilo shirika hili sasa litakuwa na hub yake kubwa ya cargo ambayo itakuwa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kusafirisha mizigo, na hii hub itakuwa ni kubwa katika Afrika ambayo itakuwa hapa Dar es Salaam. Ethiopia ina ndege nyingi na shirika hili ni kubwa, ni miongoni mwa mashirika yanayofanya kazi vizuri, si katika Afrika tu bali duniani.
So I believe that Tanzania and Ethiopia are not competitors. We are complementary to each other. And we can lift our people out of abject poverty. This is an opportune moment and high time for both Tanzania, Ethiopia, and the entire Eastern Africa region, as well as the African continent, because this is a next wave of development where Africa has become the next frontier of economic and social development.
Mambo mengine yaliyoongelewa kwenye mkutano wao wa ndani ni pamoja na matumizi ya maji ya mto Nile, na hapa Rais Magufuli anafafanua zaidi.
Matumizi ya mto Nile ni lazima yanufaishe nchi zote ambazo zinapita kando kando ya mto Nile. Pasiwepo na monopoli ya nchi moja kufikiri mto Nile uliumbwa kwa ajili yao. Mto Nile ni kwa faida ya nchi zote zinazozunguka mto Nile.
Rais Magufuli amempongeza Waziri Mkuu wa Ethiopia kwa kuonyesha nia ya dhati ya kukuza Kiswahili kwenye nchi yake, ambapo wataanza kufundisha kwenye baadhi ya vyuo vikuu.
Na Kiswahili ni lugha ambayo imekubalika kwenye Umoja wa Afrika kuzungumzwa, na kwa sababu makao makuu hayataondoka Addis Ababa, na ambapo yeye ndiyo waziri mkuu na ndiyo mtawala, nikamwomba basi huko Kiswahili chuo kikuu kimoja pale, amekubali na amesema atachukua ili kusudi watu waanze kufundishwa Kiswahili.
Waziri Mkuu wa Ethiopia yupo nchini kwa ziara ya siku mbili, ambapo kabla ya kuanza safari ya kurudi nchini mwake atatembelea bandari ya Dar es Salaam ili kujionea namna unavyoweza kuitumia bandari hiyo kusafirishia mizigo kwa ushirikiano na shirika la ndege la Ethiopia. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.